Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Katika mada ya leo, katika video hii tutakwenda kuangalia dawa ya asili ya mbu. Mtazamaji wangu, watu wengi wanakuwa wanasumbuliwa na mbu katika nyumba zao, na wengine wakitafuta dawa mbalimbali za kuweza kuhakikisha wanafukuza mbu au kuwamaliza mbu katika nyumba zao. Inaweza ikatokea mtu ukapata shida au ukapata ukata, ukashindwa kuwa na dawa ambayo ukashindwa kupata dawa ya kuweza kuwaondoa mbu. Sasa kuna dawa za asili ambazo mtu anaweza kutumia kuweza kuwafukuza mbu, na hapa nitazungumzia dawa mbili tu rahisi ambazo unaweza ukazipata katika maeneo ya kawaida, katika mazingira yetu, katika majumba yetu vile vile. Dawa hiyo ni utatafuta majani ya mchaichai. Haya majani ya mchaichai, mtazamaji wangu, utatakiwa kuyakausha, na baada ya kuyakausha vizuri utatafuta na kitu kingine kimoja ambacho utatafuta udi wa aina yoyote ule, udi wa kuchoma, na utavichanganya pamoja. Na baada ya hapo utakuwa unachoma katika sehemu ambayo unahitaji kuwafukuza mbu au kuua mbu. Kwa hiyo utachoma pale moshi vizuri, kisha sambaa katika nyumba yako. Baada ule moshi kuondoka, hautoona mbu hata mmoja. Majani ya mchaichai peke yake ni tiba ya kuwaua na kuwafukuza mbu, lakini tunachanganya na udi ili kusudi kwamba tuweze kutoa ile harufu ambayo itakuwa si harufu nzuri, hususani katika nyumba. Unajua moshi siku zote huwa lazima uache madhara, hususani katika nguo, katika nyumba vile vile. Kwa hiyo kuiondoa ile harufu mbaya, basi ndio maana tunachanganya na udi. Dawa nyingine ya kufukuza mbu ni kutumia ni kuchoma majani ya kivumbasi. Vile vile haya majani ya kivumbasi na yenyewe unachanganya na udi, alafu kisha unachoma ndani, unachukua chetezo unachoma, na ukichoma baada ya muda hiyo hali mbu ndani ya hiyo nyumba utakuwa unawasikia tu, hautoona mbu wa aina yoyote. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hizi ni dawa mbili ambazo unaweza ukazitumia. Ziko nyingi nyingi sana, lakini nimekuandalia katika video hii hizi mbili. Jaribu uone namna ambavyo zinaweza kukimbiza mbu katika nyumba yako.